Anarusha mawe.
Hawa warusha mawe tukienda, polisi wanawaita. Uone mimi wanaangalia.
Wacha hizo kaka. Wacha. Wacha hizo kaka. Haya, twende twende twende.
Okay, mtazamaji mpendwa, karibu kwa MikeAnn's Reaction ama MikeAnn's K254 Reaction, na karibu kwenye video zetu hadi tutakapofika tamati. Ni siku iliyo bora, na kumbuka kusubscribe kwa hii channel, kuipa a support of subscription. Video ya leo ni ya kwamba ni video ya kuhuzunisha mno na ni video ya kufanya yani tujione kana kwamba tunaishi kwa dunia ambayo si kwetu. Rigathi Gachagua apata uvamizi na avamiwa ndani ya kanisa na wakiwa ndani watoto na wakiwa ndani kila aina wa mama na wazee. Angalia hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Guys, this is so embarrassing. Even kids. Which is this country, jamani? Watoto wanarushiwa teargas.
Kama kanisa linaweza kushambuliwa mchana kweupe, je, Kenya iko salama kweli? Kama mtu aliyesaidia kuleta serikali madarakani anaweza kuvamiwa hadharani, je, hii ni siasa au ni ujumbe? Na kama askari wa serikali wanatajwa kwa majina yao, nani anasema ukweli na nani? Othaya Nyeri, ndani ya kanisa mbele ya waumini kwenye tukio ambalo limeshtua Kenya na kufungua mjadala mzito Afrika Mashariki. Hiki si kisa cha kawaida, hivyo basi kaa hadi mwisho uone kwa nini. Mnamo Jumapili, aliyekuwa naibu wa rais wa Kenya Bwana Rigathi Gachagua alihudhuria ibada ya kawaida katika kanisa la ACK Witima huko Othaya. Hakukuwa na dalili yoyote ya hatari hadi hali ilipobadilika ghafla. Kilichofuata ni tukio ambalo wengi hawakuamini lingeweza kutokea ndani ya nyumba ya ibada. Katika video hii ya kwanza, Rigathi Gachagua mwenyewe anasimulia jinsi alivamiwa akiwa kanisani pamoja na waumini wengine. Kinachofanya kauli yake kuwa nzito zaidi ni pale anapotaja majina ya maafisa wa polisi anaodai walihusika. Hii ni kauli nzito sana, sio tu kwa madai ya shambulio, bali ni tuhuma za moja kwa moja dhidi ya vyombo vya dola. Swali kubwa linaanza hapa. Je, hili lilikuwa tukio la kiholela au ni mpango ulioratibiwa?
Today in Witima ACK Church, a gang of 15 police officers, rogue police officers, under the command of two bodyguards belonging to that guard Betty Maina, the women rep from Murang'a, Peter Wainaina Kabuga, telephone number 0723 506 647, and another bodyguard of Betty Maina, John Maina, aka Birash, telephone number 0712 791609.
And another goon from Murang'a, Ambrose Manyeki Njeri, telephone number 0710 788577, converged at the Kamunyaka home of Eric Wamumbi, the Member of Parliament for Mandera, in the morning for breakfast and briefing. They later moved to Witima with the AK-47 rifles and tear gas canisters and descended on the church. They injured women and children and hurt many people. The police torched one of my vehicles, KDK 002, a Toyota Land Cruiser. They deflated tires of all the people who were in church and caused untold damage to vehicles. They beat people outside the church mercilessly. The goons that came, they were in a Nissan Matatu, KDR 467N from Namu Shuttle. X. N. 467 X from Namu Shuttle.
X.
These are the people who attacked the church, and they had AK-47, and we have collected some cartridges, 7.62 millimeter. They are here from AK-47, and they had come to kill, and they were baying for our blood. And people have been left in anguish, wondering why their own government can turn against the Church of Christ and turn against leaders. I've heard Murkomen saying that they are going to investigate. How can Murkomen investigate himself? How do police investigate themselves?
Baada ya tukio hilo, Gachagua hakuishia hapo tu. Alienda mbali zaidi na kutoa kauli kali sana dhidi ya Rais William Ruto. Katika sehemu hii anasema Rais Ruto ameingiwa na hofu ya kupoteza mamlaka, hivyo basi amekuwa hatari na hakuna aliye salama tena. Hii ni kauli ambayo haijawahi kusikika kwa ukali huu kutoka kwa mtu aliyekuwa ndani kabisa ya serikali. Kwa Wakenya wengi, hapa ndipo mstari ulivuka.
Our president has gone rogue. He has panicked because of the impending loss of power in the next general election. And he has become extremely dangerous. Nobody is safe anymore. If he can attack the church that prayed him into power, I think he has gone rogue. And this is totally unacceptable. I've seen a lot of nonsense by government bloggers trying to say that we can stage manage our own attack. Where can we get access to tear gas? Is it sold in a supermarket or in Gikomba? Where do we get access to AK-47 assault rifles? Where do we get access to government land cruisers? Where do we get access to police uniform? We can't. And Kenyans are not foolish. I know that is the narrative they have been trying to do to bring so that they can arrest my supporters and my security and try to blame them. But today's happening is recorded. The vehicles are there. The policemen are there. The ones in uniform, the ones in civilian.
Fellow Kenyans, leo tumekuwa katika kanisa hapa Othaya, na wakati tulikuwa tunaanza misa, polisi na goons wamekuja kwa kanisa wakatupiga tear gas na wakafukuza kila mtu. Kumekuwa na heka heka, wamepiga tear gas mpaka kwa madhabahu, na wakati tulikuwa tunatoka, ningependa kutangazia Wakenya kwamba kuna majamaa wamechukua party leader wetu Rigathi Gachagua, wamemweka sijui wamempotelea wapi, wakapiga tear gas wameenda Na live bullets.
Na live bullet.
Tungependa wapi hizo live bullets? Tungependa tuambie William Ruto aproduce Rigathi Gachagua in the next one hour.
In the next one hour.
Rigathi Gachagua ameshachukuliwa, we don't know where he is.
And our lives are in danger.
Hatujui ako wapi. Our lives are in danger. Sasa hii tumejaribu kumtafuta kila mahali, hatumuoni. So we want to ask, hebu leta hizo risasi. Wamepiga paka risasi ndani ya kanisa, live bullets.
Live Bullets.
Na ndio hizi, Ndio hizi Ndani ya kanisa.
Bullets. Ndani ya kanisa.
And there are three gentlemen who have taken our party leader. Ningependa kuambia Wakenya wherever they are, they must demand that they release Rigathi Gachagua immediately. William Ruto, please release our party leader. Umrelease, na kitu yoyote kifanyikia Rigathi, mjue amechukuliwa Na watu watatu na amepotea.
Amechukuliwa.
So we are giving them one hour wahakikishe wameproduce Rigathi Gachagua.
I don't even know what to say. I don't know what to say. It's January, January, January 2026. 15 months. Wamama tuko ndani, we were hiding with the children in the church. Tunatupiwa tear gas, live bullets.
We are having to run away from the church. Even the clergy don't understand what is going on. Hey, hey. And then as we are trying to figure out what is happening, what three people have come in, wamemchukua. You guys, I don't know. We don't have a country here. We don't have a country. We don't have a country. And our lives are in danger. And we don't have a country. Thank you so much.
Usione wewe ndio rais, wewe ndio amri mkuu wa majeshi yote ya Kenya, wewe ndio uko na pesa na mabunduki na wakora na maaskari wote. Ufikirie wewe uko juu ya Mungu, hata wewe siku yako yaja. Vile ambavyo jana umehangaisha watoto kwa kanisa William, vile ambavyo umepiga watoto tear gas kwa kanisa Bwana William, nataka nikuambie siku moja, ukiwa uhai ama ukiwa kwa kaburi, hata wewe siku moja watoto wako watahangaishwa. Nataka nirudie hapa, mnipeleke kwenye mtanipeleka. Bwana William Ruto, vile ambavyo siku ya jana umehangaisha watoto kwa kanisa, ukarusha tear gas watoto wakazirai. Jana wamama walilia machozi kwa kanisa Kiamoya AIPCA wakiwa wamekosa hewa mpaka wanaanguka. Vile ambavyo siku ya jana Bwana William ulifanyia hawa watoto, siku moja ukiwa kaburini ama ukiwa uhai, watoto wako ama watoto watoto wako siku moja watakuja kulipia na watakuja kuangamizwa na watakuja kuteswa. Hii nchi si yako na bibi yako, hii nchi ni yetu. Hii nchi ni ya Wakenya milioni 50. Na Mungu, sisi zote mbele ya macho ya Mungu tunatoshana. Hata kama wewe ndio rais, hakuna tofauti mbele ya macho ya Mungu kati yako na wale watoto siku ya jana ulipiga tear gas. Bwana William Ruto, hakuna tofauti ya bibi yako Rachel na wale wa mama siku ya jana ulipiga tear gas kwa kanisa. Hakuna tofauti mbele ya macho ya Mungu. Wewe, bibi yako na wale wa mama ulipiga tear gas siku ya jana, nyinyi mbele ya macho ya Mungu mnatoshana. Na usifikirie uko na haki mbele ya Mwenyezi Mungu kuhujumu, kufinyilia na kuhangaisha Wakenya wale wengine ambao hawana hatia.
Unajua last time niliona dereva wake ameshuka akavunja kioo, kitu kama hiyo. Unajua siasa ni siasa. Mimi naona kama ni wao tu wanajihijack, wanajipigisha hivyo kimaplani ili wapate sympathy. Unajua sisi wa Kenya ni wale wale wakikupenda tu wanaanza kusema oh nini, but I don't think kuna mtu amepiga Rigathi. I don't think. Mimi naona ni kipindi tu, ni kipindi, hakuna kitu, hakuna mtu amempiga. Atapigwa na nani? Atapigwa na nani? Na inafaa ichunguzwe ni kina nani hao wamepiga Rigathi wawekwe ndani, kwa sababu wanaweza kuwa tu ni watu wako hapo ndani ya timu yake wamepanga mchoro ile wamechora.
Ilikuwa Jumapili ya jana ambayo kwa hakika watu walifurika kwenye madhehebu tofauti tofauti, na pia Rigathi Gachagua ambaye alikuwa naibu president wa Kenya alijumuika na waumini wengine kuenda kwenye kanisa ili akaweze kuabudu Mungu wake ama muumba mbingu na nchi. Lakini mambo kwa hakika yalimwendea sege mnege alipopatikana na watu wasiojulikana na kundi la goons na polisi kwa hakika, na wakaweza kuwadhulumu kwa njia ya tear gas, wakawa wanatupa kule mle ndani tear gas. Na si hayo tu, bali hata watoto wadogo waliweza kuumia na kupata shida zaidi. Na ni kwa nini kitu kama hicho kiweze kufanyika nchini Kenya? Kwa sababu tunajua ya kwamba Kenya kwa sasa tunaishi kwa nchi ambayo ni ya kidemokrasia na ni nchi ambayo kila mtu ana uhuru, na ana uhuru wa kuabudu, ana uhuru wa kutembea, ana uhuru wa kunena na ana uhuru mwingine pia. Lakini mambo kwa hakika yanazidi kuchacha pale ambapo Gachagua aliweza kuenda mbele ya media na kusema yale ambayo yamejitokeza, hadi akawa anawataja wengine wao majina na akawa anasema ya kwamba hicho kitu kimepangwa na kiko ndani ya serikali. Je, ni kwa nini hasa wanamsurutisha ama wanataka kumwangamiza? Kwa maana kulingana na maoni yake inamaanisha ya kwamba walikuwa wana aim kitu hao mapolisi. Kwa hakika kuna watoto wadogo waliokuwa ndani ya kanisa waliweza kuumia, as we are talking now, waliweza kuumia, wengine waliweza kufanyiwa dhuluma kwa hakika ndani ya kanisa.
Kawa wametupa ndani teargas, hakuna mahali pa kukimbilia. So ni Kenya ipi ambayo tunaishi ndani isiyokuwa na usalama? Na unapoangalia kwa hakika hakuna kitu ambacho kimesemwa hadi wa sasa na hakuna jambo ambalo limenenwa. Je, walinzi wa usalama ni tukio lipi ambalo wataweza kulifanya ili ibaki ni kwamba ni shukurani kwao? Je, mkubwa ama anayesimamia usalama aye, mbona amenyamaza kwa tukio kama hili ambalo ni tukio si la usalama bali ni tukio la dhuluma mno. So mi naona ya kwamba kulingana na kile ambacho kilifanyika kwenye kanisa, kwa hakika hadi aliyekuwa naibu wa president Rigathi Gachagua akatorokea msituni, na si yeye peke yake tu, bali na watu wengi, hata ikiwamo kiongozi wa ibada, yani mchungaji wa hilo kanisa aliweza kutorokea kwenye msitu. So ni kitu kipi hicho? Inaonyesha picha ipi kwa hakika? Je, mataifa mengine yanapotuangalia yanatuangalia kwa mtazamo ulio wa aina gani? Je, hilo jambo ambalo walilifanya, we unaona ni jambo ambalo ni la ukweli ama ni la sahihi ama ni jambo ambalo ni la kupeleka Kenya mbele ama kurudisha Kenya mbele nyuma? Kwa sababu tunaamini kwamba everyone knows that Kenya has a democracy and Kenya is the country that I can say that the peaceful country in Africa. The peaceful country is Kenya. So when something like that happens, it will ruin our peace. It will make a riot in, and yet is not good. So we need to pray. We need to pray, guys. I always say that these things that not happen. Let us pray for government. Let us pray. Wacha tuombee serikali kwa hakika, kwa maana hata serikali pia ni binadamu na wote pia wana upungufu wao. Kwa maana unapoangalia statement ya Rigathi Gachagua anasema ya kwamba waliotumwa wote walikuwa wengine ni bodyguards wa viongozi kule, wengine ni mapolisi. Kwa hakika hata amewataja majina, ametaja hadi namba za simu. So unaona vitu kama hivyo vinavyoweza endelea kufanyika, vinapoendelea kufanyika, kwa hakika I can say that is not good and inaweza rudisha nchi yetu ya Kenya nyuma zaidi. So tuweze tu kupata muda ama unapopata muda wako where anywhere you are, even if you are in another country, I want to tell you this, please pray for Kenya so that we can have a good country, because pia nasi tunaenda kwenye uchaguzi mkuu na kila mmoja anatazamia kwamba ataweza kupata asilimia kubwa sana kwenye uchaguzi ujao, lakini mambo yanapozidi unga hivi, kwa hakika mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi kwa upande wa serikali ya Kenya. So tuweze kuombea tu serikali ya Kenya, tuombee president, tuombee viongozi wa kanisa, ni jinsi wataweza kuimarika na kuiongoza taifa letu la Kenya. Shukran popote ulipo, kwa hakika naomba tu kwa roho ya upole na unyenyekevu, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare hii video ili iweze kwenda viral. Na kwa kufanya hivyo, kwa hakika utakuwa umenisupport. I as Mike Ans K254. Thank you. May God bless you so much. Until we meet again in another reaction. But remember, God is everything. Pray for me, pray for me, pray for our country, and yet, okay, together we can go far. Push, pray until something happens. And I can leave you with the word of God by saying that Philippians 4:13, we can do all things through God who strengthens us. So if we have that power to do anything, even we have power to pray. So pray for the government of Kenya. Thank you. May God bless you.